Bana, kuna ule usemi ambao unasema kwamba penzi ni upofu, lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba watu wakishapendana wamependana. Sasa this time around ina story kubwa ambayo inamhusu mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi tukimfahamu kama Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, all the way from Konde Music Worldwide, pamoja na mwanadada Kajala Frida, au wengi tukipenda kumfahamu kama Kajala Masanja, mama wa Paula, ye pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni mtu mzima P-Funk Alfan Majani. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimeweza ku happen this time around, lakini kikubwa ambacho kimeweza kuzua gumzo ni ile comment ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar. Ameweza kuicomment wapi na ameandika jina la nani na watu wameweza kuhusianisha vipi na ye mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kurudiana na mtu mzima Kajala ambaye this time around yuko nchini Uturuki katika jiji ambalo linafahamika kama Istanbul. Watu wengi wanasema kwamba ameenda kufanya surgery. Let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa nataka nikusogeze na story zote hizi. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka ku like, share na kusubscribe. Utakuwa wakati tu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tutashajiunga na format ya Elly Media na yale infotainment yote makala ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kama ambavyo poa from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa na watu wa kuunlock yale infotainment yote makali. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba page moja katika ukurasa wa Instagram ambayo inafahamika kama Official Mtani imeposti post ambayo imeandikwa hivi: una habari hakuna jina la kike linaloanza na herufi K? Kama lipo litaje, usiforce K kwenye C. Sasa mpaka nazama mitamboni, post hiyo ilikuwa ina zaidi ya likes 1665, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ameona sio case, akaamua adondoke. Kipindi nazama mitamboni, post hii ilikuwa na masaa 16 katika mtandao wa Instagram, akaona bora adondoke na akaandika jina ambalo linaanza na K, akaandika neno Kajala. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuzungumzia issue hii mapema leo, kwamba mtu mzima Harmonize kuandika jina la Kajala kwenye comment ya huyu Official Mtani mwa wakati ya kitu ambacho kimeweza kuacha watu midomo wazi, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hawa watu wanaelekea kurudiana. As I told you before kwamba Harmonize siku kadhaa zilizopita alionekana amevaa t-shirt, na hii t-shirt ilikuwa ina mtu ambaye anafahamika kama Nipsey Hussle ambaye alipigwa risasi, na hii ilikuwa ni mwaka 2019. Huyu alikuwa ni rapa kutoka nchini Marekani. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba pia Kajala ameamua kumjibu mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo kwa kuvaa t-shirt ambayo ina picha mtu mzima Tupac Shakur ambaye pia alipigwa risasi, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1996, na hiyo ilikuwa ni Septemba 7, na baadaye akafariki baada ya siku 6 yeye akiwa pamoja na mtu mzima Suge Knight katika gari ambalo lilikuwa ni BMW akitokea kwenye pambano la ngumi la mtu mzima Michael Tyson. Walipigwa risasi sehemu ambayo alipigwa risasi na Suge Knight alipigwa risasi pia kichwani, na Tupac Shakur alipigwa risasi 4, lakini baadaye hivi akapelekwa kwenye hospitali ambao siku 6 baadaye iliweza kuweka wazi kwamba mtu mzima Tupac Shakur, wengi wakimfahamu kama Makaveli, kwamba amefariki dunia. Sasa kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mwanadada Kajala ameweza kuvaa t-shirt ambayo ina picha ya Tupac ambaye alipigwa risasi, lakini pia Harmonize amevaa t-shirt ya mtu mzima Nipsey Hussle ambaye pia alipigwa risasi. Kwa hiyo unaweza kuona kuna vitu ambavyo vina act kama coincidence this time around, lakini let us wait and see kama kweli wataweza kurudisha penzi lao the way ambavyo lilikuwa moto mpaka tattoo akachora. Nakumbuka kwenye shingo la Harmonize alichora I love K, lakini kwenye shingo la Kajala pia alichora I love H, kwa maana anampenda Harmonize, lakini Harmonize pia alichora kwamba anampenda Kajala. Ni kati ya vitu ambavyo viliweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia katika digital platform zote. But baadaye hivi penzi lao likaja likavunjika, la mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo pamoja na mwanadada Kajala. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa tunategemea kwamba huenda kuna kitu kikubwa ambacho kitaweza ku happen kutoka kwa washikaji yao au wapenzi wao wa zamani, mtu na ex wake, kutokana kwamba kama penzi la kweli lipo na penzi la kweli lipo. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku za hivi karibuni mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar alionekana kutaka kurudisha majeshi yake kwa yule ambaye alikuwa ni mke wake na si mwingine ni Sala. Kutokana kwenye wimbo wake kuna sehemu ambayo alisema kwamba na Msamaha. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kwenye wimbo wake wa Wapo Harmonize, kuna verse ambayo anasikika anasema kwamba niliviacha vya dezo nikaachana na mzungu, yani kwamba alikuwa akipata mali za bure kutoka kwa Hasara, lakini alikubali kuachana naye na kwenda kwa mtu mzima Kajala. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba una maoni yako na maoni yako utanidropshia kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, pia utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize this time around ameshathibitisha kwenda kufanya show yake sehemu ambayo inafahamika kama Idaho, na hii itakuwa ni show yake ya 7 kwenye muunganiko wa shows zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour. Alishafanya show Ohio, akafanya show Houston, akafanya show Phoenix, Arizona, akafanya show sehemu ambayo inafahamika kama Las Vegas, New York pia ameshafanya show, lakini pia Los Angeles ameshafanya show. Sasa this time around siku ya tarehe 25 mtu mzima Jeshi anaenda katika sehemu ambayo inafahamika kama Idaho, na tayari kashathibitisha na kupitia katika yule promoter wake, namzungumzia mtu mzima Caribbean Queen, ndio mtu ambaye amepromote kwenda Idaho katika mji mkuu wa Idaho ambao unaitwa Boise, ndipo Harmonize ataenda kukiamsha, na itakuwa ni siku ya tarehe 15. Kwa hiyo tunategemea ataweza kufanya maajabu na vitu vingi vitaweza kufanya poa kabisa. Na kikubwa pia ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kama una maoni yako kwa comment section utaweza kunidropshia, lakini pia usisahau kutusifia au kutuponda kwenye comment section, kutokana kwamba ni vitu ambavyo vimekuwa vikitujenga day and night. Shout kwa wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, tumekuwa tukishow love la kutosha kabisa, bila kuwasahau wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256, ni wana ambao umekuwa mkishow love now and then, lakini bila kuwasahau wanetu kutokea Kenya, nazungumzia 254, umekuwa ni wana ambao umekuwa mkishow love vya kutosha. Sasa nategemea kwamba tutaweza kufanya vizuri sana zaidi tukaendelea kusapotiana now and then na nini na vitu fulani ya kaa hizo, na vitakuwa good kabisa. Kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba ngoma ya mwisho ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, ambayo ilikuwa ni ngoma ya mwisho kuweza kuiachia yeye mwenyewe, ni ngoma ambayo inafahamika kama Teacher. Teacher mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazama watu zaidi ya milioni 5 katika mtandao wa YouTube, huku as we all know kwamba ni moja kati ya ngoma ambayo ilipandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal, ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,800,000, huku comment zaidi ya 9,700 zikiwa zimedondokea, lakini likes 67,000 zimehusika na dislike 4,400 zimehusika. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina mbali pia na wazazi. Ngoma yake ya mwisho kuiachia ilifahamika kama Naanzaje. Naanzaje imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, huku viewers zaidi ya milioni 9,500,000 zikiwa zimeidondokea, lakini likes 159,000 zimehusika na dislike 7,700 zimeweza kuidondokea ngoma hii, na comments 18,000 zimeweza kuhusika. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.